Dar es Salaam Young Africans head coach Sead Ramovic akiwa katika mkutano na waandishi wa habari amezungumza mengi sana, lakini machache kati ya mengi ambayo ameyazungumza ni juu ya maandalizi ambayo wanayafanya kuelekea katika michezo ya ligi kuu, lakini pia amezungumza juu ya uwezekano pengine kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni kwa of course mustakabali nzuri wa klabu hiyo kuelekea katika michuano ya CAF Champions League, na ni moja kati ya vitu ambavyo Young Africans technical bench viongozi wanavyowaza kwelikweli, namna gani ambavyo pengine watatoka katika janga la uzito, watatoka katika nyakati hiyo mbaya ambayo kimsingi itakuwa ni nyakati ambayo pengine itakuwa ni nyakati nzuri kwa namna moja ama nyingine. So far so good, tunaitazama Young Africans kama bado ni timu tishio na yenye nafasi ya kuweza kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia tunawatazama ni kama ni the strong title contender, ni strong title contender, ni watu ambao wanapigania ligi ama wanagombea ligi ambapo katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania. Licha ya kwanza wanazidiwa kwa pointi moja na Simba Sports Club ambaye anayeongoza ligi pale. On top of the table ni Azam Football Club akiwa na pointi takriban 34 akiwa amecheza michezo 14, lakini pia yupo Singida Black Stars wako vizuri, timu iko vizuri na inaonyesha performance ya hali ya juu. Ni nyakati ambazo pengine kila mtu anatamani kuona Yanga na kwenda kuwa na Yanga namna gani. Je, uwezekano wa Yanga kuweza kuwania ligi upo ama ni hali tete kwa upande wao? Kila kitu kitajionyesha within this of course 6 or 5 months, each and everything will be revealed. Kila kitu kitajionyesha na hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa iwe na ni mchezo wa mpira wa miguu, mchezo wa wazi, mchezo ambao ni katika hali ambayo si ya kuzungumza sana. Dakika 90 ndizo ambazo zitakwenda kuonyesha Yanga ni timu bora kiasi gani, timu ambayo inapigania ubingwa kiasi gani. We all know well that Young Africans is just the best club. It's a club with the quality players. It's a club with, of course, the strong leaders and the strong technical bench, the strong fitness coach, and maybe even the speaking about the fans of Young Africans are also, of course, incredible, fantastic, and the crucial one. And this time around, they have always been struggling to make sure that they enhance the club, they improve their squad, they improve their, of course, technical bench so that they expect to become the winners. They expect to become, of course, ni namna nyingi sana ambacho tukizungumzia Young Africans tunazungumzia timu ambayo iko vizuri, timu ambayo iko amazing, timu ambayo ina matarajio makubwa, yenye maono makubwa, timu ambayo inapigana kweli kweli kuhakikisha wanafanya vizuri, na ni situation ambayo tunafahamu vizuri na tunafahamu vizuri jinsi gani ambavyo pengine Young Africans inakwenda kuchange, ni jinsi gani ambavyo pengine Young Africans inakwenda kuwa ni timu ya tofauti, na tunaweza tukatizama pia kama timu ya mfano kwa vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa, namna ambavyo wanacheza, ingawa kwenye performance yao na Simba imekuwa ni tofauti. Simba inapofika swala la klabu bingwa, oh my God, inakuwa ni timu ambayo ya kipekee kabisa. Inakuwa ni fantastic team, inakuwa ni incredible football club, inakuwa ni timu ambayo huwezi kuifananisha na Yanga. Huo ni ukweli ambao hawezi kupingika. Simba katika michuano ya kimataifa ni timu tishio, ni timu ambayo inafanya vizuri, ni timu ambayo inaelewa nini ambacho anatakiwa wakifanya katika swala la kuliwakilisha taifa. Wamefanya vizuri sana wakiwa katika kikosi cha Uchebe, namzungumzia Patrick Aussems, na wamefanya vizuri wakiwa na Kishingo, kocha alikuwa anaitwa nani na don't know, sikumbuki vizuri jina lake, lakini jina ambalo la utani alikuwa anaitwa Kishingo, na pengine kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa ni records nzuri ambazo walizitengeneza na imetengeneza pia mentality ile ya of course winning and struggling mentality kwa upande wa Young Africans. So far so good, pengine ni kwa wanachokifanya manake ni kucopy na kupaste, kwa maana ni kucopy na kupaste kile ambacho alikifanya few months back ama few years back, na this time around wanaweza kukiimplement na kutengeneza squad ambayo ni the strongest squad, the fantastic squad, and hicho ndicho kitu ambacho mara nyingi amekuwa akifanya. Na huyu ni Sead Ramovic, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, the German machine, one of the best coach in Tanzania, and of course.
Yupo pia msemo ambao Ali Shabani Kamwe kama afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga pia aliweza kuintroduce mbele ya mashabiki ya kwamba Young Africans na staili yao ya kucheza mpira, gusa achia, twende kwao, kwa maana ukipata mpira achia mpira, ukiachia mpira basi angalia goli la wapinzani liko wapi, funga magoli. That is a total football, na hiyo ndio tunaita the combined football, ndio the combined playing style, namna ya timu inacheza kwa umoja, namna ya timu ambavyo ina struggle kwa umoja, na ni jinsi tu ambavyo wamekuwa ni wameweza kuitambulisha, ni ndio playing style ya mchezaji ya coach Sead Ramovic. Anajaribu kuimplement, kupachika, ku attach techniques zake. Zikitiki basi itakwenda kuwa ni threat kubwa, ikikataa inaweza kuwa ni of course disadvantage kwa upande wake. Lakini speaking about Young Africans, of course ni club ambayo ilikwisha jipata kitambo, ilitengeneza routes zake ambazo kimsingi zinatumika hivi sasa kusajili wachezaji wazuri. Combination, muunganiko, chemistry ni kitu bora zaidi katika mchezo wa mpira wa miguu. Combination baina ya wachezaji, benchi la ufundi na viongozi, mashabiki ni miongoni mwa silaha kubwa sana ili kuweza kuhakikisha timu inashinda na inapata matokeo mazuri. Hicho ndicho ambacho of course Young Africans wamekuwa wakikifanya, na ni inatokea pia kwa wakati mwingine timu inapata matokeo mabovu, lakini haimaanishi kwamba haiwezi kurudi tena katika ubora wao. Ifahamike kwamba we all know well that Barcelona Football Club was passing through a very, of course it was just a difficult, difficult time. But speaking about Barcelona this time around, it's one of the best and the best performant football club in the world. Speaking about Real Madrid, of course, it's one of the club which was also passing through a difficult time. Speaking about maybe Paris Saint-Germain, speaking about Chelsea Football Club, Liverpool Football Club, all of these clubs were passing through difficult time. That is quite clear. That is quite clear, and of course ilikuwa ni hivyo, na lakini this time around tunaiona ni timu ambayo ni tishio, ni timu ambazo ni tishio, zinafanya vizuri, zinapambana kweli kweli na zinapata matokeo mazuri. Ndio football jinsi ilivyo na ndivyo ambavyo inatakiwa kuhakikisha kila kitu kinachofanyika basi kinafanyika kwa wakati sahihi. Na Young Africans ilikuwa katika nyakati bora sana kwa misimu kadhaa nyuma, ikiwa na Nasreddine Nabi, ikiwa na Miguel Angel Gamondi, na this time around Young Africans ipo chini ya Sead Ramovic. Ni nyakati ambazo pengine kwa upande wao natamani iwe ni nyakati bora zaidi ya kuweza kuandika records za kutosha, kuweza kuandika records za kutosha. They just want to make records, they just want to lift trophies, they just want to of course make the bench, they just want to be the benchmark and the map of African football. It is possible if the team will work as it is. It's possible if the team will work in a cooperative, of course in a cooperation. If they will just promote, if the team will promote or maintain, of course sustainability, no, nothing will be impossible. Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo so far so good. Sead Ramovic anazungumzia juu ya mikakati na mipango ambayo klabu imejiandaa kuhakikisha wanaifanya kuelekea msimu ujao. It is possible. Young Africans timu bora.